Kuhusu dawa ya chanjo, fundi makenika wa magari anakuambia chanjo, fundi seremala anakuzungumzia chanjo, mkuu wa mkoa anazungumzia chanjo. Mtaalamu sahihi wa kuzungumzia chanjo na afya ni daktari, ni daktari. Waswahili wanasema miruzi mingi hupoteza mbwa. Kwa hiyo kila mtu anasema ukila dawa hii hauamki, ukinywa dawa hii tumbo linanenepa, ukinywa chanjo, kila mtu anazungumza mambo yake, unakuwa zombe. Mimi nimechanja na timu yangu hii hapa pia. Hakuna mtu asiyependa maisha au kuishi. Mimi nimechanja, kiongozi wetu mkuu wa nchi amechanja, viongozi mbalimbali wamechanja, na ugonjwa bado unaua. Leo nimekuja na shehe, nimekuja na mchungaji, nimekuja na padri, nimekuja na chama, nimekuja na wote hawa kama mashahidi. Tuchanje, tuchanje. Watu wengine wanasema mimi nitapona kwa imani, nitaishi kwa imani. Kuna mambo ya imani na kuna mambo ya akili. Sasa chanjo inatusaidia, imesaidia dunia nzima sasa hivi, na wale wagonjwa wapya ni wale ambao wale wenye walioshambuliwa sana ni wale ambao hawajachanja. Sasa na mimi nimekuja ni wasii, nimekuja na madaktari hapa, tupo na mashehe wako hapa, watumishi wa Mungu wako hapa, tuchanje.
Kwa ujumla, katika hali ya maambukizi ya COVID-19 katika wilaya ya Magu sio makubwa. Niseme tu kwamba hatujapata athari kubwa, lakini wako wapita njia wanaopita kwenye haya maeneo, wanapokwenda hospitali wanagundulika kwamba wameambukizwa maradhi hayo, na tunapopata habari hizo DMO anawachukua na kwenda kuwapima na kuanzishia dozi, na wengine tunawapeleka maeneo mengine kama Seketule pamoja na Bugando. Unaweza ukaona wananchi walivyohamasika na kuitikia na kusikiliza, na kazi imeanza, wanaendelea kuchanja, na kila siku tuko site kwa ajili ya kuhakikisha kuelimisha wananchi. Afya yako ni mtaji wako. Kwa hiyo ukiweka kinga yako vizuri, usije ukaambukizwa, utafanya shughuli zako vizuri ukiwa na amani.
Wameona kwamba kuna umuhimu wa kuchanja, wana maana kwamba tupate kinga, na wala wale ambao wanasema kwamba eti ukichanja ndio unahatarisha zaidi maisha yako, sio hivyo. Serikali haiwezi kaingia kwenye matatizo ya kuuza au kuna nini kuwapoteza wananchi wake eti kwa sababu ya kuleta nani chanjo hiyo. Kwa hiyo naomba tu kwamba wajitokeze, na kwa maana nyingine ni kinga ya afya yake ili aweze kufanya kazi kwa usalama zaidi. Kitu ambacho kimenihamasisha zaidi, mimi ni mtu wa kusafiri safiri, mara kwenda Dar es Salaam, mara Morogoro, mara niende sijui wapi, ninatumika na mambo fulani fulani ya kiserikali. Kwa hiyo ninahisi kwamba ipo siku nitaambia kwamba wewe unasafiri unaenda wapi? Una chanjo au una kibali? Lakini sasa nimeshapata kibali cha kwamba mahali popote nitakapoenda nitaenda nikiwa najiamini kabisa kwamba ninaenda nikiwa na chanjo tayari na nitavaa barakoa.
Kwa nini nishindwe kuchanja? Hatimaye magonjwa yaje nikumbe, alafu baadaye niingie katika hali iliyo ngumu sana. Lakini pia nikajaribu kuona kwamba watu wengi wanajifunza imani potofu kwamba ukichanja kuna haya na haya, lakini mimi kwa sababu pia nayo elimu hiyo ya kutambua ya kwamba imani potofu hizi zimesababisha watu wengi wasichanje, na ndio maana hapa Kisesa watu wengi wanatembea na imani potofu, lakini nimeona kuchanja ndio swala muhimu, maana ni kinga yangu kwa maisha yangu. Ukweli ndivyo ulivyo, watu wengi wana imani potofu, hasa wanaume wanapoambiwa kwamba nguvu za kiume zitakwisha, hapo ndipo mahala ambapo wanachanganyikiwa zaidi. Unaona, na kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba watu wengi, kuna madaktari wa mtaani, fundi seremala, mechanics nini anaelezea corona. Sasa hilo ndio limekuwa tatizo sana, lakini kama wataalamu wanavyotuambia na kama vile wenzetu ambao sayansi na teknolojia imekuwa juu kwao zaidi, wametuletea habari hii, na wao kwa wanakufa kama nzige, wanakufa wamezagaa, lakini sasa hivi hawafi. Ni kweli ni swala la msingi sana.